Ngapi?
Mwaka wa kwanza muhula wa tatu.
Endelea baba. Dakika yako moja nimeanza kuhesabu eh? Na hizi habari kama wewe ulitoa wapi? Sawa, endelea.
Na mpenzi msikilizaji wa Radio 47 mahali popote ulipo, natumai kwamba ubuheri wa afya, jambo na karibu katika taarifa zetu. Jina langu ni Kelvin Githinji. Na tukianza na taarifa zetu ni kwamba waandalizi wa kongamano la vijana hapa jijini Nairobi wamethibitisha kutamatika kwa mipango yote ikiwemo hali ya usalama kabla ya kuanza rasmi kwa kongamano hilo hii leo. Kinara wa Azimio Raila Odinga amekosoa hatua ya Rais William Ruto kuwatafutia Wakenya nafasi za ajira ughaibuni badala ya kuibuni hizo humu nchini. Na tukitamatisha taarifa zetu ni kwamba vijana watano wamefariki huku vijana wengine 28 wakiendelea kuguza majeraha mabaya bandala ya shughuli za kupashwa tohara katika kaunti ya Elgeyo Marakwet kwenda mrama. Hapo ndipo tunatamatishia taarifa zetu kwa ufupi za Radio 47. Ungana naye Beatrice Maganga mida saa 5. Jina langu ni Kelvin Githinji.
Ni baada ya kupasha tohara naona na kutatiza ukileta badala. Sauti nzuri, matamshi mazuri, umezingatia muda. Yaani mnanifurahisha. Nafikiri kitengo cha nani mkali kinapata hadhi yake. Lakini wewe na mwenzio kidogo tu kinala. Kinara. Sema kinara.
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 Usiwe na wasiwasi, kinara.
Kinara.
Haya, mara 7 kinara, twende kinara.
Kinara, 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 kinara.
Na mbona habari nisikia kinara?
Mara kinara.
Mwalimu Sakwa kijana mzuri.
Mzuri. Na wote styles zinafanana.
Atatangaza huyu. Atatangaza. Unamsalimu nani?
Namsalimu mamangu mzazi akiwa pale kaunti ya Tharaka Nithi, Jerina Karimi. Namsalimia babangu mzazi Elijah Githinji. Namsalimu sistangu mdogo Red Gasembi, sistangu mkubwa Aida Mukam na wengineo ambao nimewaambia kwamba nitakuwa Radio 47.
Wanasikiliza wakiwa wapi?
Wanasikiza ukiwa maeneo ya Thika, maeneo ya Tharaka Nithi.
Aha. Tutatembea huko. Tutakuja tu kipindi cha BahariYaElimu live mbashara chuoni kwenu, tutapanga.
Tunawakaribisha.
Ndio tujue hiki chuo kwa nini hakuna wanafunzi wa kike. Kuna ubaguzi, hamzingatii jinsia tu, wapige viboko walimu wenu.
Umesema dada yako mkubwa akiwa wapi?
Akiwa kaunti ya Tharaka Nithi.
Oh.
Ni mtu na familia yake.
Oh, bado.
Hapana. Bado hajaoleka.
Oh.
Na Mwalimu Sakwa unaonaje?
Asante.
Unaweza kubali shemegi msumbufu kama huyu?
La hasha.
Unapoteza baraka.
Sawa, asante.
Karibu.
Na Beatrice Maganga mmemwona, atakuja hapa kusoma habari za saa 5, mtakuwa hapa muone anavyosoma pia mjifunze. Pale chumba cha habari mmepiga naye gumzo? Hamkuzungumza yote? Vijana. Tutarudi huko niwaoneshe, muangalie mawili matatu.